Leo tuko Mabibo na hapa tupo na mkaka atajitambulisha.
Ya, kwa majina naitwa Ramadhani Kitime. Ya, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Okay, kutokana na takwimu inasemekana kwamba Simba ilifunga Yanga 2019 na goli pekee lilifungwa na Meddie Kagere. Katika mechi ya juzi tuliona kwamba wametoka draw. Je, unaichukuliaje kwamba bado Yanga wako strong sana au ni bahati nasibu tu iliwafanya wao wakashinda mechi ya juzi?
Of course tukisema Yanga bado wapo strong tunakuwa tunakosea kutoka na Yanga wakicheza chini ya kiwango ndo wanakuwa wapo level na Simba. Yaani ndo na Simba wanapata sare. Ina maana juzi yani Yanga mpaka kapata sare kwa Simba au Simba kapata sare kwa Yanga, ni Yanga kwa under strong. Sijui tunaelewana hapo? Yaani kwamba yuko chini ya uwezo ndo kacheza, yani katoka sare na Simba. Ina maana Yanga angekuwa vizuri pale kama kawaida tu, dozi tu, unajua wale si vilema.
Juzi katika mechi ile ya dabi ya Kariakoo tumeona kwamba mashabiki wa Yanga walifika kwa uchache sana uwanjani, ikiwemo wewe mwenyewe na uhakika hukufika uwanjani. Kwa sababu gani?
Mimi kufika nimefika.
Okay, vipi kuhusu mashabiki, uitikio wao ulikuwa mdogo sana kuliko mashabiki wa Simba?
Yaani kiukweli swala la uitikio katika mechi za dabi kiukweli, yani sisi mashabiki wa Yanga tupo nyuma, alafu sio jana, sio juzi. Yaani ni mechi ya ukifuatilia kwa ufuatiliaji, ukifuatilia dabi zote hata 10, 10, 15 za nyuma, ukija kuangalia mahudhurio ya mashabiki wa Yanga na wa Simba, hapo ndo wanapotushindaga. Yaani kiukweli wao katika kujaa uwanjani wanatuzidi, lakini sio soka. Ya, kwa hiyo sisi tunahitaji nanilio tubadilike katika hilo, lakini katika kujaa wale wenzetu bana wanakuwaga na moyo sana wa kwenda uwanjani japokuwa timu yao mbovu. Tuwapongeze kwa hilo.
Tunaona kwamba Yanga wamepoteza katika ligi ya mabingwa Afrika, namaanisha kombe la AFCON. Hii je, ni kitu ambacho kimewa discourage nyinyi wa mashabiki au mmelipokeaje?
Of course swala la Yanga kupoteza katika mechi ya klabu bingwa CAF nadhani ndo limefanya maamuzi hata ya mechi ya dabi. Yaani unakuta yale maneno unajua ya mashabiki wa Simba, maana wanaongea sana mashabiki wa Simba unajua. Mashabiki wa Yanga baadhi wale ambao hawajui mpira jinsi wanatupa maneno machafu, wanaongea vibaya kuhusu timu. Yaani hata wachezaji walikuwa wanacheza lakini ile morali ya timu inakuwa inapotea pia kutokana na maneno ya mashabiki ambao wanaongea ongea. Yaani kitu ambacho kina tukosti mashabiki wa mpira wa Bongo ni hivyo. Yaani ni tupo tu mashabiki ambao lopoka lopoka. Wengi hasa mashabiki wa Simba ni mashabiki malopoko malopoka, yani wanalopoka lopoka tu, yani mpira hawajui, yani wao wanachotaka wao tu magoli tu.
Yaani kwamba watu hawaendi na takwimu wala hawaendi na ustadi wa uwanjani, wao wanaropoka.
Yani ulopokaji mwingi, yani atakachojisikia kulopoka. Hasa mashabiki wa Simba wao baada ya Yanga kupoteza na Al Hilal imewapa nguvu wao kupush, yani wakawa wanapush maneno mengi ili kututoa mchezoni. Yaani pale ndo wamepata sare, wametutoa mchezoni. Maana yake sisi tulikuwa tunaenda hatujiamini. Unajua hata wachezaji tayari morali ya timu imepotea, ndo wamepata sare. Ina maana sisi tutakapokuja tumeamua tupo strong. Da, wale kwa kweli watatusamehe. Watatusamehe sana kwa kweli.
Okay, naona hii wiki imekuwa wiki ya Aziz Ki. Unaliongeleaje shuti la Aziz Ki?
Aziz Ki La Pulga. Yaani Aziz Ki ni kama Messi. Ya, yani hana kwa kweli, yani tusije tukamfanisha fanisha na vitu vya kijinga. Waliokuwa wanaongea sana, oh Aziz Ki mmepigwa, mmepigwa. Lakini kwa kweli kitu alichokuwa anachotaka kukifanya pale Manula, kama hana watoto aendelee tu kuzaa, aongeze watoto. Kwa kweli huyu jamaa atamtengua nyonga. Atakuja kutenguliwa nyonga mtoto wa watu. Kwa hiyo Manula inabidi hata tota majeruhi tu akazaezae tu watoto wengi wengi, maana huyu La Pulga bado yupo, afu bado atakuwa anampa dozi. Kwa hiyo ajiandae tu kisaikolojia.
Okay, neno la mwisho kama shabiki mwana Yanga.
Neno kubwa ambalo mimi napenda kuongea ni kwamba hii ni kwa sababu ya mashabiki wa Bongo. Tuache unazi, tuache umbea umbea. Mpira uwanjani. Asante.
Haya, asante sana.